Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Vinei TV. Leo tunakuonyesha jinsi gani unaweza kufanya simu yako itunze chaji kwa muda mrefu. So kitu cha kwanza na muhimu, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uone unapata video zetu zinazokuja zaidi. Gusa alama ya kengele uone unapata taarifa kila tunapoachia video mpya. Usisahau kulike video kwa sababu tunatengeneza kwa ajili yako. So fanya kama ninavyofanya hapa ili uweze kufanya simu yako ikae na chaji kwa muda mrefu. Kitu cha kwanza, ingia Play Store. Yes, yani hakikisha unafuata ninachokifanya, hakikisha unatazama video kiumakini ili usipate kukwama. Ukitazama video hii for sure utaona mabadiliko katika kutunza chaji. Tafuta application inayoitwa Greenify kama ninavyoandika hapa, Greenify. Yes, for sure. Mbinu hii nimekuwa nikitumia toka zamani, kipindi hicho tunatumia simu ambazo hazitunzi chaji, simu ambazo ni ndogo, lakini hii iko inasaidia angalau kiasi fulani inasaidia. Application ndio hii, ina alama ya mjani, so imeandikwa Greenify. Mimi naitumia, imeandikwa open, lakini wewe kwa kuwa ni mgeni itaandika install. Na application hii inafanya kazi mbili kama ufahamu, inaondoa kustaki kwa simu yako na inafanya simu yako ikae na chaji. Application sasa, baada ya kuinstall utaenda kuitafuta katika menu yako ya apps. Application ndio hii hapa kama unavyoiona, imeandikwa Greenify, ina alama ya jani, mjani wanaita. So application ndio hii hapa as unavyoona, na kuonesha ili unaelewa ni kipi ninachomaanisha na wapi nagusa. Ukifika hapa utaelewa, utaletewa maelekezo ya welcome to Greenify, utaminya next ukihitaji kama utasoma maelezo, lakini naelekeza video hivyo na kuelekeza cha kufanya. Utakuta chaguzi tatu ambazo my device is not rooted, my device is rooted, I'm not sure. Kama simu yako imerutiwa utachagua my device is rooted, itafanya mambo mazuri zaidi, lakini hatujaruti simu, hivyo tutaweka cha kwanza kabisa. Utakuta hapa alama ya jumlisha, ukiminya utakuta application zako ambazo umeinstall kwenye simu na utatakiwa uzichague zote. Na katika kuzichagua hapa sasa unatakiwa umakini zaidi katika kunisikiliza na kutazama video. Unaweza ukahofia kupotea kwa MB zako mbili alafu ukakosa kitu kizuri zaidi. Utagusa alama ya jumlisha ambayo iko juu kabisa hapa. Ukigusa alama hii hapa nilizungushia, utakuta application zako kama hivi: GB, Instagram, Telegram, X. Utachagua application ambazo zinatumika na unatumiaga. Ukichagua baadhi utaminya tiki. Yes, chini hapa itaandika show more, lakini kwanza utatakiwa uminye tiki kwa hizi nilizochagua. Yaani hizi Instagram nini unachagua, lakini kwa makini nitakuonyesha ambazo hutakiwi kuchagua. Utaminya tena plus as you see. Usikurupuke, fanya ninachofanya, utaona mabadiliko katika kutunza chaji. Na mwishoni nitakueleza kwa nini simu huwa zinachelewa na zinawahi, tatizo kubwa na sababu. Nitachagua tena kama hii nimeiacha ya kwanza, APK installer inafanya kazi na keyboard inatakiwa iwe on kila muda, na Google Play Service inatakiwa iwe on kila muda, kwa hiyo sitazichagua, hivyo nitaziacha application hizi ninazoziacha, na wewe ndizo utaziacha. Google Play Service na Google Play, kwa sababu Google ndio viongozi wa simu zetu, hivyo hatuwagusi. Google Keyboard unaiacha. Nitachagua application hizi zenye alama ya network nini, hizi utaziacha. Nitachagua ambazo zina icon kama hivi. Nimechagua zote, nimeziacha baadhi ambazo zina umuhimu sana kwenye simu ziwe on kila muda. Utaminya alama ya tiki, yes, kwamba tayari zinatosha. Chini hapa as you see application ndio hizi. Juu kabisa not hibernated automatically, lakini utagusa alama ya ZZ ya kusinzia, hii itakwambia maelezo kwamba inatakiwa uwashe accessibility. Utaminya continue, hii hapa ninavyokuonesha. So usisahau kulike video, usisahau kushare kwa wengine waione. Ukikuta hapa lazima uone neno Greenify Automated Hibernator, utadonoa ili uactivate accessibility service. Hii hapa Greenify Automated Hibernator. Huku juu kabisa utakuta imekaa off, then nitaweka on as you see, nitaminya okay kwa maelezo kwamba unajua madhara na faida ya kuweka accessibility, nitaminya okay, nafahamu. Then utarudi katika application yako. Yes, nitarudi katika application yangu kwa kuminya back. Nitagusa tena ile alama ya ZZZ ile ya kusinzia hii hapa chini kabisa kulia kwenye kona huku. Nikidonoa itaanza kufanya kitu kama hiki hapa. Then utaiacha. Yes, utaiacha mpaka imalize. Ukiona imeacha unadonoa tena, uhakikishe ukidonoa haileti zile kuziforce stop applications. Huku juu kabisa As you see, fanya ninachofanya, usikurupuke, usikatishe video alafu ukashindwa kufanya ambacho inatakiwa. Create hibernation shortcut. Hapa naunda button ambayo itanisaidia ku hibernate for one tab, yani nitagusa hapa, ukidonoa hiki cha kwanza, cha pili, lakini cha muhimu ni cha kwanza. Ukidonoa hiki cha kwanza, basi kitakusaidia wewe ku hibernate kwa mdono mmoja ambao utakaa pale kwenye home screen. Then hatujamaliza kitu cha kufanya, endelea kunitazama. As you see, hibernation shortcut ndiyo hii hapa, imeweka alama ya jani alafu na ZZ kwamba hibernate. Ukiidonoa itakuonesha, itakuandikia maneno hapa chini kwamba kuna application baadhi ambazo haziwezi zikahibernatiwa. Kwa unachotakiwa kukifanya bado ni kurudi kwenye application, utaminya doti tatu huku juu kulia kwenye kona, then utazama moja kwa moja kwenye setting. Tazama hapa vitu ambavyo ninavifanya. Application hii ukidownload sio kwamba itakusaidia, bali ni kufanya ninachokifanya. Do what I'm doing. So automated hibernation utaminya tiki kwamba nairuhusu. Ukifika hapa ukiruhusu, itakwambia uende kwenye setting ili uweke baadhi ya permission ambazo zitasaidia. Then nitaminya activate. Nikiminya activate nitairuhusu hii application iwe kama kiongozi wa simu yangu. Then nitaminya next, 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 then finish. So simple. Kitu kingine utaminya always ignore background state. Nitaweka tick kwamba nataka ni ignore huku chini kabisa, then yes, no more. Ndio hivyo unatakiwa kwenye setting uvifanye. Then unaenda tena nyuma, unadonoa ile hibernate. Ukidonoa itaanza kufanya something like hivi yani. Alafu kama unataka ushuhudie au prove, kabla hujafanya hii mbinu, nenda kwenye battery life kule uangalie kwamba inakadiria kwamba simu yako itazima baada ya masaa mangapi. Alafu ukitumia hii mbinu utaona masaa yameongezeka, kwamba yawezekana imeandikwa simu yako itazima baada ya masaa 2 kutokana na chaji iliyopo na moto inayopata. Then ukifanya hii mbinu utaona kabisa imeongezeka labda masaa 2.5 kwamba battery life is extra.